Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri Tanzania bara. Lakini habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ya winga Skudu Makudubela, raia wa Afrika Kusini, ameiaga rasmi klabu ya Yanga ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, hali inayoashiria kuwa hatokuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Hata hivyo, kupitia waraka wake kwa klabu hiyo, Skudu ametoa shukrani zake za dhati kwa familia nzima ya klabu ya Yanga kwa upendo na usaidizi ulioonyeshwa kwake wakati wote alipokuwa klabuni hapo, huku akibainisha kuwa ni heshima adhimu kuiwakilisha taasisi bora kama Young African ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Yanga ni timu ambayo inafanya vizuri. Ametoa heshima hizo na ametoa maneno hayo kwa kuishukuru sana Yanga kwa jinsi ambavyo inafanya vizuri. Tunakumbuka kwamba baada ya kuondoka Faisali katika klabu ya Yanga kulitokea pengo kubwa sana kwenye upande huo wa klabu ya Yanga, lakini hatimaye tunaona wananchi walitangaza kwa mbwembwe, lakini pia walimsajili Skudu Makudubela kwa mbwembwe kwelikweli, wakiamini kwamba atakuja kutibu lile pengo ambalo ametoka Faisali katika klabu ya Yanga. Lakini baada ya kuja Skudu Makudubela alikuja na zile mbwembwe zake, yani kucheza nipe nikupe nipe nikupe, mara rusha kule kwenda huku, hicho kitu ambacho alikuwa anafanya, yani yeye ni mzee wa mapiano. Vitu hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinawashangaza sana walio wengi mashabiki wa Yanga kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya Skudu Makudubela akiwa uwanjani, yani yeye ni mbwembwe kucheza mapiano badala ya kupiga boli, yani yeye ni kucheza mapiano tu. Lakini kingine tunaweza tukasema kwamba Skudu Makudubela ni mchezaji mzuri, lakini mara nyingi alikuwa hapati nafasi nyingi za kucheza, yani kocha alikuwa hampi nafasi nyingi ya kucheza. Tunaona kipindi kile cha kwanza tu, mechi ya kwanza ambapo alipata nafasi akachezewa faulo, hatimaye faulo hiyo ikamfanya yeye akae benchi kwa muda mrefu. Kuanzia hapo Skudu Makudubela alikuwa hapewi nafasi ya kuweza kucheza, yani makocha walikuwa hawamwamini Skudu Makudubela, kwa hiyo ikapelekea yeye akawa anakaa sana benchi. Lakini hatimaye tunaona wananchi wameweza kuamua kuachana naye Skudu Makudubela, lakini yeye kutokana na mkataba wake ulikuwa hujaisha alikuwa hataki kuondoka, lakini hatimaye amekubali yaishe, ameamua kuaga rasmi mashabiki wa Yanga na kuambia kwamba yeye anaondoka kwenda kujifunza changamoto zingine, maana ameshaitumikia tayari klabu ya Yanga vya kutosha, basi ngoja aondoke au aache wengine pia waweze kuendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana kuondoka kwa Skudu Makudubela? Je, unadhani alionewa kutokuwa na pango mara kwa mara au hakuonewa? Wewe una maoni gani kuhusiana hili? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Sam, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.